Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Alikuwa rais wa Syria Bashar al-Assad amesema kuwa hakuwa na nia ya kuondoka Syria, lakini pia ameeleza sababu za kuondoka Syria na kuelekea nchini Urusi. Rais huyo wa zamani wa Syria Bashar al-Assad amesema hakuwahi kukusudia kuikimbia nchi yake ya Syria kuelekea ndani ya Urusi, katika kile kinachodaiwa kuwa kauli yake ya kwanza tangu kuanguka kwa utawala wake siku 9 zilizopita. Kupitia taarifa ya Assad ambayo imeripotiwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari, amesema rais huyo siku ya Jumatatu kwamba mji mkuu wa Syria ulipoanguka mikononi mwa waasi, alikwenda katika kambi ya kijeshi ya Urusi katika jimbo la Latakia kusimamia operesheni za mapigano, na hapo ndipo alipoona kwamba wanajeshi wa Syria wameacha nyadhifa zao. Kambi ya kijeshi ya Hmeimim pia ilikuwa chini ya mashambulizi makali ya ndege zisizokuwa na rubani na Warusi waliamua kumsafirisha kwa ndege hadi Moscow, anasema. Hata hivyo, katika taarifa hiyo iliyochapishwa katika vyombo mbalimbali vya habari inaeleza kwamba rais huyo wa zamani wa Syria, kutokana na hali ilivyokuwa, viongozi katika kambi ya Urusi huko nchini Syria waliwasiliana moja kwa moja na Rais Putin, ambapo Rais Putin alimwambia Bwana Assad kwamba wakati huu ni wakati wa kuondoka ndani ya taifa hilo na kwamba Urusi itahakikisha anasafiri kwa usalama hadi Moscow. Bila kuwa na njia madhubuti ya kuondoka kwenye kituo hicho cha kijeshi, Moscow iliomba amri kambi hiyo ipange kumhamisha mara moja hadi Urusi jioni ya Jumapili ya tarehe 8 Desemba. Hii ilitokea siku moja baada ya kuporomoka kwa Damascus kufuatia kuanguka kwa nafasi za mwisho za kijeshi na kusababisha taasisi zote kusitisha shughuli zake. Assad hakuonekana popote pale wakati miji au majimbo ya Syria yakiangukia mikononi mwa waasi wanaoongozwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu wa Hayat Tahrir al-Sham HTS ndani ya muda wa siku 12. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ndege ambayo haikuonekana katika rada ya Urusi ndiyo ambayo ilitumika kumsafirisha rais huyo wa zamani wa Syria Bashar al-Assad. Hata hivyo, uvumi uliongezeka kuwa alikimbia nchi, kwani hata waziri mkuu wake hakuweza kuwasiliana naye wakati wa msako wa waasi kuelekea Damascus. Mnamo Disemba 9, vyombo vya habari vya Urusi vilitangaza kwamba amepewa hifadhi huko, ingawa hakukuwa na uthibitisho wakati huo. Lakini baadaye uthibitisho ulikuwepo kwamba Bashar al-Assad yuko ndani ya Moscow na kwamba yeye na familia yake wamepewa hifadhi ya kisiasa katika nchi hiyo ya Urusi. Hata hivyo, ilidaiwa kwamba ni Putin ndiye aliyepanga mipango yote ya kusafiri kwa Bashar al-Assad, na hata yeye mwenyewe katika taarifa iliyotolewa ameeleza hayo kwamba ni Rais Putin ambaye alitoa wazo la kuondoka kwake kutoka Syria hadi Moscow na kwamba ataishi kwa amani yeye na familia yake, na hata wakati huu bado yupo katika taifa hilo la Urusi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni taarifa zaidi kuhusu Bashar al-Assad, namna alivyoondoka na matarajio yake. Anasema kwamba mpango wake ilikuwa sio kuondoka ndani ya taifa hilo la Syria, lakini baada ya mawasiliano ya jeshi la Urusi na kugundua kwamba tayari waasi walishakamata miji mingi na kwamba jeshi lake lilishakata tamaa na kuondoka katika nafasi za mapigano, ndipo ambapo aliamua kufanya mawasiliano na Urusi, na hivyo rais wa Urusi Vladimir Putin akamhakikishia usalama wake, na hivyo akaamua kwamba anapaswa kuondoka katika taifa hilo la Syria ambalo lilikuwa chini ya waasi. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili upate taarifa hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endeleeni kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, mtakuwa mkifahamu mengi ambayo yanatokea katika ulimwengu, nasi tutakuwa tukikujuza kwa mapana.